Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewanasihi wananchi kutojiingiza katika vitendo vya uvunjifu wa amani, kwani kufanya hivyo ni hasara kwao na serikali haitakuwa tayari kuona amani na utulivu uliopo nchini unatoweka. Tujiunge na mwandishi wetu Nasra Khatibu kutoka kisiwani Pemba.
Amani na utulivu ili wananchi waishi kwa amani. Hivyo yote atakayebainika anashiriki katika vitendo hivyo, serikali haitamfumbia macho na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Balozi Seif ameeleza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika kiwanja cha Karume Airport Pemba mara baada ya kumaliza ziara yake ya siku 2 aliyofanya kisiwani hapa.
Mimi nawasihi sana wasifanye vurugu, kwa sababu mara hii vyombo vya dola vimejizatiti kuhakikisha kwamba watu wanakwenda kupiga kura wanakwenda kupiga kura kwa amani na salama. Walioamua kushiriki kwenye uchaguzi waende wenyewe wakashiriki, walioamua kutoshiriki basi wakae waangalie wenzao walioamua kushiriki na kupiga kura. Lakini mimi naomba sana na nawasihi sana kwamba wale wanaokusudia kufanya vurugu wasifanye vurugu. Wakifanya hivyo itakuwa ni hasara kwao na ni hasara kwa viongozi wao, na serikali haitakubali kukaa kimya amani ya nchi ikivurugwa.
Akitoa ufafanuzi wa vitendo vinavyojitokeza ambavyo vinahusishwa na Chama cha Mapinduzi ikiwemo suala la mazombi, alieleza kama ifuatavyo.
Msimamo wa serikali kuimarisha amani na utulivu wa nchi. Na mimi hayo nasikia wenzetu wanasema sisi kuna mazombe, na wakati mwingine naambiwa mazombe haya ya CCM wanapiga watu, lakini niseme mimi sina taarifa hizo, na mimi nasikia sikia tu, lakini mimi nawaambia wale hayo, kama kuna mazombe hayo yanapiga watu, nimeomba sana wakamatwe kwa polisi. Nia ya serikali ni kutunza amani ya nchi, wananchi waishi kwa amani na utulivu, wafanye shughuli zao kwa amani na utulivu, waende kila mahali bila woga kama ilivyokuwa tabia ya Wazanzibari ilivyo. Kwa hivyo kama kuna mazombi sasa hawa wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi katika ziara yake hiyo ya siku 2 kisiwani Pemba alitembelea shamba la mikarafuu lililoungua moto Mzambarau Takao pamoja na kukagua maskani ya CCM iliyochomwa moto Kigeja na kukagua ujenzi wa hospitali ya Abdallah Mzee mkoani. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Nasra Khatib wa ZBC.